Ghafla nyumba yangu nimeifanya kuwa gereji kwa sababu kuna fikra ilinijia ya nilijiuliza swali, hivi siwezi kutengeneza touch screen ambayo nitaitumia kwenye mambo yangu? Sheria ya fikra ikikujia itekeleze. Hivyo nami nikaanza kuitekeleza. Mwisho wa siku nimekuja na kidude hiki hapa. Angalia, hiki ni kioo hiki. Lakini nikitachi hapa taa inawaka, umeona eh? Nikitoa iwaki, nikitachi inawaka. Kuna vitu kibao vimenifikisha huku. Kile unachokiona hapo kimeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufikia mwisho wa hii fikra. Unaona ile glasi ile, maki mwingine atakuja kuniuliza mpaka glasi iko pale. Ile glasi ndio imenipa fikra ya kuweka kidude cheusi hapo kati. Hiki kidude unajua kinafanya kazi gani? Sio muda wake. Nitakapomaliza kabisa mtambo nitakwambia kinafanya kazi gani. Hapa tulipofikia tunaweza kusema tumefika 80%, bado 20% kumaliza. Kwa sababu gani? Hii ni power supply. Kwa watu ambao wanasoma kwa kompyuta, ufundi wanaelewa hii inafanya kazi gani. Inaingiza moto kwenye kompyuta. Kikawaida tumesoma kuitest power supply ni unatumia waya mweusi na waya wa kijani na waya wa kijani. Ukiunganisha pamoja nyaya hizi, power supply itawaka. Mimi nitaunganisha. Huu ni waya mweusi umeona, na huu ni wa kijani. Nikichukua waya huu nikaunganisha hapa kwenye kijani, utasikia processor, utasikia power supply inaunguruma, na hapa kuna upepo unatoka. Lakini mtambo wetu huu hivi sasa tukisema hizi nyaya mbili tuziunganishe kwenye mtambo, wetu, alafu mimi nije ni touch hapa, processor haitowaka. Na hii inamaanisha hivi, kompyuta haitowaka. Sasa nini ambacho kinatakiwa kufanywa? Niacheni niendelee kukulika, nikimaliza nitakuelezeni kila kitu. Hatimaye tumepata dawa. Nini? Tutatumia kidude hiki hapa. Hiki kinaitwa LDR. Hiki kitu tunachokiona hapo mbele hapo. Hiki kinafanya kazi ya nini? Kikipata mwangaza hiko kinawaka. Njoo tuangalie sasa hivi. Nitafanya hivi. Hiki nitakilengesha kwenye taa, nitatouch. Utasikia power supply inaunguruma. Nikitoa itazimika. Umeona? Unajua fikra inanifikisha wapi? Kutengeneza mouse ambayo itakuwa ni touch screen. Tumeandika hapo, hizi ni trick from future. Acha tufunge mtambo wetu, tuunganishe na kompyuta. Je, kompyuta itawaka? Ndio mwisho, si ndio? Twende. Mwisho wa siku mtambo wetu umetimia. Nikibonyeza touch sasa hivi kompyuta itawaka. Nadhani unaisikia. Linabaki swali moja. Tumetengenezaje? Twende. Okay, twende gereji. Tumetengenezaje huu mtambo? Maana yake hapa tumeufumua fumua. Tunataka tuanze upya. Tuanze na vitu ambavyo tumetumia. Tumetumia kuna kidude hiki hapa hiki. Hiki kidude kinaitwa LDR. Kama uone vizuri, tazama picha yake hapo. Hiki kinafanya kazi na mwangaza, ndio nini? Yaani hapa kilipo ukikimulika hiki kidude, ukikimulika taa kinapitisha moto, yani kinakuwa kama switch. Kwa maana yake hii ni switch ambayo inafanya kazi kwa mwangaza. Ukipitisha taa, ukiwasha taa, taa itawaka, ukizima taa itazimika. Sisi katika mtambo wetu huu tumekitumia kinyume. Tumefanya hivi, kiza kikiwepo ndo kiwe switch na mwangaza ukiwepo kiwe sio switch. Kwa kitu cha mwanzo ni hiki kinaitwa LDR. Shilingi ngapi kinauzwa? Kwenye maduka ya electronics utakipata na bei yake ni shilingi, kwa mimi naotea itakuwa 200, 300, haifiki 500. Nenda kwa mafundi redio waambie vitu vyenu IC kiungua, nyinyi mnanunua wapi? Au fundi au wanatengeneza television, mafundi kama hao waulize huko Kariakoo au mjini au sehemu ambapo anaenda kununua hivi vitu vipo.
Hayo maduka yanaitwa electronics. Ni maduka ya electronics. Au duka lolote ambalo limeandikwa electronics, ingia muulizie, atakwambia. Kwa hiyo kidude cha mwanzo tumekichukua, tutakitumia. Kidude cha pili ni hizi LDR. Kwa mtambo wetu sisi, kwa vile tunataka tuwashe kompyuta, tutahitaji mbili hizi. Kwa hiyo tutanunua mbili, maana kwa shilingi 500. Kisha tutahitaji kitaa. Kitaa. Mimi kwangu nimetumia kitaa cha rangi ya kijani. Kwa nini? Kwa sababu kitaa hiki cha rangi nyekundu mwangaza wake hauna nguvu sana, kwa hutofanya kazi ambayo mimi nahitaji. Kwa nitatumia kitaa hiki hapa cha rangi ya kijani au cha rangi nyeupe. Vitaa vinapatikana sehemu mbalimbali, kwenye mitambo mbalimbali utakuta vitaa vipo. Kwa nadhani kitaa hutopata tabu ukipata. Na chenyewe pia kinauzwa bei nyepesi, ipo ni shilingi 50, shilingi 100. Nijaribu kuonyesha cheupe hiki hapa. Ima utumie iko cha kijani au utumie cheupe, hata chekundu kinaweza kufanya kazi. Kwa utahitaji kitaa kimoja kinatosha, au unaweza kupata viwili, chukua viwili. Nitakwambia cha pili utatumia kwenye nini. Kwa chukua vitaa viwili. Cha mwisho utahitaji ile inaitwa transistor, ambayo tuliwahi kusema kuwa hii transistor ndio kompyuta yetu. Kompyuta imetengenezwa na hiki kidude hiki. Hii ni switch ambayo inafanya kazi kama moto utapita hapa kwenye kidude cha kati. Kama moto hujapita, hii miguu miwili inakuwa imeachana huko ndani. Inaitwa transistor. Sisi tumetumia transistor inaitwa NPN ambayo inatumia volti ndogo, maana yake beti za kawaida DC. Namba zake unaweza ukatumia BC 547, unaweza ukatumia 2222A na unaweza ukatumia 2N 7000. Kifupi sisi tunahitaji transistor yote NPN volti ndogo. Basi kwa vitu vyetu hivi hapo. Kisha tusisahau tutahitaji resistor. Tutahitaji resistor, na resistor ambayo sisi tutahitaji resistor kwa kazi yetu sisi tutahitaji resistor kuanzia 150,000. Kifupi kuanzia 100,000, unaweza ukachukua 100,000 ohm 100 kilo ohm, maana yake 100,000 na 50,000, kwa sababu kupata kwa pamoja inakuwa ni kazi. 100,000 nunua na 50,000 au hata 46. Mimi nimetumia 46, nimefanya kazi vizuri. Kwa maana 146,000. Kama hujui namna gani unapima hizi resistor kama unazo, kwa sababu kwenye redio pia zipo. Nataka ujue inafika level, chukua app hapo, i-download, itumie. Andika, bonyeza rangi za hizo resistor, iweke hivi. Utakuta kwa nyuma kuna rangi kama ya silver. Hii rangi ya silver inatakiwa iwe upande wa kushoto. Umeona upande wa kushoto kuna rangi kama ya silver. Hiyo rangi ya silver maana yake ni tunaita ni asilimia ya makosa yapo kiasi gani. Ndio hiyo rangi ya mwisho. Haina kazi yote. Haina kazi yote isipokuwa tu kuonesha kuwa hii transistor imetimia kiasi gani. Na hizi rangi za huku nyuma chini yake hizi zilizokuwepo upande wa kushoto ndio rangi ambazo zinaonyesha ukubwa wa hiyo resistor yako. Tutahitaji hiyo 150,000. Usipate taabu sasa kuniambia kidude mimi sijakizoea, kuna kidude hiki hapa. Hiki na chenyewe kinafanya kazi hiyo hiyo. Unakijua hiki? Sipo kwenye maredio hiki kinatumika kuzidisha sauti, si ndio? Hii ni resistor hii. Vikokoro vya umeme vyote kama hujaelewa ni kupunguza umeme na kuzidisha, ndo kazi yake. Hata hiyo 01 inafanya kazi kwa mahesabu hayo. Kompyuta inafanyaje kazi hiyo? Sio muda wake. Tumefundisha katika somo la binary namna gani unaweza kompyuta inaweza kusoma vitu mbalimbali kupitia 01. Kwa unaweza kutumia hii kwa sababu hii inazidisha na kupunguza. Kwa inaweza ikapanda mpaka 10,000, hii inafika 10,000. Ila kwa mtambo wangu mimi ukiweka 10,000 ndogo zaidi. Kwa hiyo mimi sikushauri utumie hii, kama unatumia hii basi uwe na zaidi ya moja au hata tatu, upate 30,000, hata 30,000 haitoshi. Kifupi chagua, tafuta hizi. Mwambie nataka 100,000, 150,000. Kwa nini? Kwa sababu tutaona huko mbele kwa nini. Ndio tuunganishe. Hii transistor ndio kila kitu. Transistor ukishaipata ishike hivi. Kwenye maandishi huko kuweke mbele. Umeona huko mbele ndio kwenye maandishi. Haya maandishi hadi kule ambako kupo kubapa kuwe kuna kutazama. Huu mguu wa kulia mimi nauita input, huu wa mwisho unaitwa output. Ndio nini? Yaani moto unaingia hapa, Ila utoki mpaka hapa pawe pana moto japo kidogo. Hii base ndio switch. Kwa hapa kuna input, switch, output. Unanipata? Hii input kwenye utengenezaji wake upoje? Mimi hapa nitatumia breadboard. Wewe unganisha unavyojua wewe, mimi hapa nitatumia breadboard ili kufundishia. Kwa rahisi katika kufundishia. Breadboard tulifundisha hii katika masomo ya watu ambao wanafundisha wanasomea ufundi wa kompyuta. Kama hujajiunga na masomo ya ufundi kwenye kompyuta, jaza fomu hapo chini, jiunge na masomo. Huko watu wamejifunza pia namna gani wanafundisha, wanatumia hiyo LDR kuwasha kompyuta kupitia torch. Na kuna mwenzetu pia alitengeneza tester, kwa sababu kule pia wamejifunza kutengeneza tester ambayo inapima umeme bila ya haja ya kugusa ncha ya waya ya umeme. Waya wa umeme upo. Kwa mimi nitatumia breadboard kuunganisha vikorokoro vyangu. Okay, poje? Nikishaishika hivi, waya umeona? Waya huu utaunganisha na asi na utaunganisha na LDR. Hiki kidude, maana kidude utakiunganisha hapa na waya wa asi wa betri. Usifanye kinyume, ukifanya kinyume haitofanya kazi ambayo sisi tunahitaji. Utafanya hivyo. So mwingine atakwambia wewe collector unaweka asi, unaweka chanya, usifanye kinyume. Hapa weka asi, unganisha na LDR. Masomo ya electronics yanakuja. Kwa utaweka hapa asi, utaweka na LDR. Na huu wakati huu utaunganisha na LDR waya wake wa pili. LDR sina mbili, nyaya mbili, kwa nyaya ya kwanza hapa, pili hapa. Pia utaunganisha na resistor zako. Kwa hiyo utaunganisha na asi na LDR, na utaunganisha na LDR, utaunganisha pia na LED. Nyuma yake utaweka chanya huko nje. Tutakuja tuone kwenye kuconnect. Huu wa mwisho utaunganisha na waya wa LED. Njoo tuone kwenye kuconnect, kwa sababu kwenye maelezo kazi kidogo. Njoo tuone kwenye kuconnect. Mimi nitachomeka kisehemu yote. Hizi zilivyo ni kwamba tobo hili lote mpaka huku ni moja, na ili yani kila tobo hapa ni moja kwenda chini. Ila kiupana ni tofauti tofauti. Kwa hapa mimi nitaweka hivi. Punguza ukubwa. Nitaweka hivi kwa mfano. Pap. Umeona kuna waya huu, kuna waya huu na huu. Simple ati. Okay. Kwa mimi hapa nyaya zangu za LDR ni hizi hapa, sababu mtambo wangu ni huu nimeutoa. Kwa tumesema waya huu tutaunganisha na LDR na asi. Kwa LDR ni hii moja, nitaiweka hapa nyuma yake. Pap. Mbona nimeweka waya wa LDR nyuma ya transistor pembeni katika waya wa kulia wa input, mimi nauita input. Okay, mimi nimeunganisha hapa. Mimi nifanyaje? Hapa mimi nimeunganisha waya huu na LDR, kile kidude chetu cha taa cha mwangaza. Kisha okay, nimeweka nyaya mbili mpaka sasa hivi. Kuna waya wa LDR na waya wa asi. Nyaya zote nimeziunganisha kwenye mti huu wa kulia huu ambao mimi nimeita input huu. Naendelea. Tunakuja wakati unaita base. Waya wa kati tunaunganisha waya wa pili wa LDR na waya wa kati hapa. Kwa mimi sasa hivi nimechukua waya wa pili wa LDR nimeunganisha wapi? Kwenye waya huu wa kati huu. Resistor nayo tutaunganisha hapo. Njoo tuweke, tutaweka resistor ile ya hii ili tuione inafanya kazi vipi au tofauti yake nini na resistor zingine. Mimi nitaiweka huku mbali. Okay. Nimefanya nini? Nimeunganisha, nimeongeza hapa katikati. Okay, kwa waya huu wa kati ambao mimi nauita switch utaunganisha na resistor na LDR. Kwa tumeshaunganisha hapo resistor na LDR, utakuta umekuja hapo. Kwa resistor ni hii, mimi nimeweka waya huu umetoka kati umeenda kwenye resistor hii mguu wa kwanza. Huu waya wa mwisho, waya huu wa mwisho utauchukua utaunganisha na kitaa chako upande wa Hasi, kwa sababu tumeingiza asi, si tumeingiza asi hapa mwanzo, kwa hiyo unaotoka ni asi. Nitakuja huu nitauleta huku kwenye asi. Kitaa changu hiki hapa nitaweka hapa. Umeona huo waya umekaa nyuma ya taa, kwa hiyo taa itachukua hapa. Itabaki chanya kwenye beti. Chanya kwenye beti utaunganisha kwenye resistor, mguu wa pili uliobaki huo. Pia utatoa waya utauleta kwenye LED. Waya huu nimeuweka kwa ajili ya kuleta kwenye LED, umeona? Sikuchanganya. Mimi ndaweka nyuma hapa. Nimeweka nyuma ya LED. Unaona time wake? Changamoto iko wapi? Changamoto ni kwamba hii taa inahitaji mwangaza mkali ili izimike. Kwa mfumo huo mtambo wetu huu hautofanya kazi mpaka niumulike na taa kali. Mimi kamera yangu nitaiwashia taa ili tuone. Kwa vile sina tochi, nimewasha kamera, nimewasha taa ya kamera. Angalia sasa hivi nikukaribisha kwenye mwangaza, taa itazimika, umeona? Taa itazimika. Hii ina maana gani? Ina maana hivi, hii resistor ambayo tumeiweka sisi hapa haina uwezo ambao sisi tunahitaji, kwa sababu hii ni 10,000. Kwa tutatoa teka kubwa. Mimi nitatoa hii. Hii ina maana gani? Ina maana hivi, hii resistor haina kazi yote zaidi tu ya kupunguza mwangaza wa kupunguza nguvu ya LDR. Okay, mimi nimekuja hapa. Nitachukua ya 100,000. 100,000 ni hapa. Hii ni 100,000. Nitaiweka hapa kwenye waya huu na huu. Kiasi fulani imepungua. Unaona? Imepungua. Acha nizime taa. Utakuta sasa hivi taa inawaka, mimi nitakapoweka nini kidole hapa. Changamoto iko wapi? Changamoto iko baadaye nikiweka kivuli chochote tu hapo, unaona mkono hujagusa lakini taa imewaka. Ili kupunguza, yani kuongeza nguvu ya kivuli ambacho unakihitaji ili kazi yako, ili taa yako iwake, tutaongezea resistor nyingine. Hii ni 100,000 nyingine, sitaki niweke 200,000. Nitaweka hii. Hii ni 40,000. Hii ni 46. Kwa hiyo nikijumlisha nitapata 146,000. Ndio tuweke. 146,000 itapunguza utendaji kazi au itaongeza nguvu ya kiza. Kiza ambacho kinahitajika ili mtambo wangu ufanye kazi. Kwa sababu sasa hivi kiza kidogo tu inatakiwa kompyuta nikae nayo mbali, mtoto akisimama tu kiza ikifika kwenye mtambo kompyuta itazimika. Umenipata? Kwa tuzidishe kiza kiwe kubwa zaidi. Kwa tutaongeza ukubwa wa hii resistor. Hii 40,000, 46 ile pale 100,000. Iweke kwa mfuatano kawaida. Kwa mimi nitakuja hapa, nitaiweka hapa kwa mfano, nitawekea hapa. Nitaweka hapa. Nitaweka hii hapa. Alafu nitaivuta mpaka hapa. Imefika. Hapa sasa hivi ina maana gani? Ina maana hivi. Sasa hivi so nikiweka tu kivuli hapa iwake, no, mpaka nibonyeze. Kwa sababu nimezidisha ukubwa wa nini? Wa hii resistor yangu. Umeona? Lazima nibonyeze ili moto uwe mkubwa. Kwa mtambo wetu kwa sasa hivi upo tayari. Nimetengenezaje huku pembeni? Hivi ni vya kawaida, hivi ni vitu vya kawaida. Hiki ni kioo. Sababu fikira yangu ilikuwa nataka nitengeneze kioo ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya kutouch. Kwa hiyo ndio maana nimeweka kioo hiki. Tukasema ni kidude cheusi, tumepata fikra kwenye glass. Ile glass ni kwamba mwanzoni wakati nimeiweka ndo najaribia, niliona kidole changu na kitazama kivuli sikioni, nikagundua kuwa glass, kioo kikawaida, kioo kimewekewa kodi ambayo inageuza kivuli kuwa kitu husika. Of course aliweka kodi mwenyewe aliumba, si hatujui kinachoendelea. Lakini kioo akibebi kivuli, chenyewe kinabeba mtu husika. Yaani ukikaa mbele ya kioo akikuletea kivuli chako, no, kinakupiga picha wewe mwenyewe. Sijui umenipata?
Sasa mimi nataka kivuli kifanye kazi kwa sababu mtambo wangu unawaka wa kivuli, ndo nikaweka nini? Ikanijia fikra kuweka kidude cheusi hapa pembeni hapo. Hii kidude nikiweka kidole kinazuia kioo kupiga picha kidole, kitu ambacho nafanya nini? Napata nafasi ya kupata kivuli na kuwasha mtambo wangu. Tumesema somo haya yanakuja, watu wajiandae. Katika somo lililopita tulisoma, hivi karibuni tulisoma namna gani mitambo inawekewa kodi, tukasoma kuna kitu kinaitwa Arduino. Arduino ni hapa, kwa watu ambao walikuwa hawajui. Hii ni microcontroller. Muda si mrefu tutaanza kozi, tutaiwekea kodi hii, tutajifunza namna gani tunaweka kodi huu mtambo na kuutumia kama kuwekea kwenye mitambo vitu vyetu mbalimbali, sijui iwe kazini, sijui unataka mtu akivuta sigara tu maji yamwagikie, utatumia kidude hiki kuteka kodi zako. Tutaanza kama watu wanaofanya, watu wengi wanatumia hii Arduino kuwa ndio kama roboti mwenyewe, lakini si baadaye tutatumia Arduino kama ni sehemu tu ya kukodi. Maana ikiwa utaenda kununua microcontroller, tukishaikodi na ichukua naenda kuiweka kwenye nini? Kwenye mitambo. Tunaikaje? Kuna hii kidude kinaitwa PCB. Hivi vinauzwa sehemu mbalimbali. Hivi vinatumiwa kuweka kitu unachokihitaji mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaweka kisha ukachora humo, kuunganisha nyaya hii ndio wapi, nyaya hii ndio wapi, ili mtambo wako ufanye kazi kama ulivyoupangia. Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than a professional.